Tuache tabia za wizi, hususan shusha shusha kutoka Mdoli mpaka hapa, tuache. Hii inatuchafua. Sio wote, kuna baadhi yetu wachache wanashusha mizigo inayosafirishwa. Sasa hii ni tabia mbaya, tukemeane na tuache. Lakini kuna wengine wanapokea mali za wizi, tuache. Pikipiki zinaibiwa, wengine wanajua ni ya wizi, na hizo pikipiki zilizoibiwa wakati mwingine zimekuwa mtu ameuawa, alafu mtu usinunue kitu cha wizi. Kama ni pikipiki, tuache kununua vitu vya wizi. Lakini la tatu, kuna swala la bangi, mirungi. Huku kuna wengine wana bangi, na wengine nawaona hapa, si wauzaji wapo nawaona mpo, lakini si wakamati sasa hivi nawaona. Unaniangalia ni saizi ni furaha, acha basi, si wewe. Na wengine wanavuta, wanatumia. Tuwache matumizi ya dawa za kulevya. Bado tunaendelea, tuna zawadi nono tutaziandaa. Mimi ndio nimekuja, ndio mara ya kwanza kushiriki tangia nimezaliwa, au naona kwenye TV. Sasa hizi nimeona live mashindano ya baiskeli. Tutajipanga vizuri. Hii ni chachu, au sio? Hii ni chachu. Tutajipanga vizuri na uhakika tukifanya mashindano mengine kwa kweli dau litakuwa kubwa. Kwa hiyo mimi ndio mara ya kwanza, sikujua hamasa ya mashindano. Nimeambiwa kuna mashindano hayo, nilikuwa najua ni mashindano madogo, kumbe mashindano ya baiskeli Magugu na mkoa wa Manyara tunayapenda. Mimi niwaambie tutapanga vizuri mashindano, tutayaboresha, tutaboresha zawadi zaidi. Mshindi wa pande apate zawadi kubwa. Haya mimi ndio mara ya kwanza kuona. Sikuona, yani nilikuwa najua watu wote hawa. Nilikuwa nategemea nikute watu wachache, lakini kwa kweli wana Magugu, wana Manyara, mnapenda sana mashindano ya baiskeli. Kikubwa naomba kuwe na amani, sisi ni marafiki.
Jina langu naitwa Mihayo Masele, tokea Mwanza Misungwi. Nimepigiwa na bosi kwamba kuna shindano huku na madogo zako, kuna makaka zako, nikasema acha mimi nishiriki. Kwa hiyo mashindano yalikuwa mazuri kwa kweli. Jamaa kweli amejitahidi kufukuzia, lakini kama namna hiyo akapelea. Michezo hii mizuri, lakini sema kwamba ilikuwa mibaya hapana, sababu tumemaliza fresh. Pesa wataongeza tena na msimu mwingine.
Naitwa Meshak Ibrahim Kasimu. Natoka hapa Magugu. Ushindani wetu ulikuwa mzuri. Na namshukuru Mungu nimeingia nafasi ya tatu, japo ilikuwa sio mategemeo yangu. Ila mashindano yajayo kama RPC alivyosema tutajitahidi. Na hatukuwa na mazoezi mazuri, ila shindano likishapita limepita. Lakini tunaomba tu viongozi ambao wako hapa na watanisikia hata kwa wakati wowote waendelee kuongeza dau la mashindano, kwa sababu tunafanya mazoezi muda mrefu. Yaani mdau yoyote ambaye ana uwezo wa kushikilia huu mchezo, sisi tungemuomba tu ajitahidi atushikilie, kwa sababu kama Arusha kuna kambi, sisi hapa kwetu kambi hamna. Tunashtukiziwa tu kuna mashindano tunatoka. Kwa hiyo sisi hatuna challenge yoyote.